Mazoezi ya mwisho ya mabingwa wa kihistoria si wengine ni Dar es Salaam Young Africans katika dimba hili la Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe majira ya saa 10 hapo kesho watawakaribisha Tanzania Polisi kutoka kule katika mkoa wa Kilimanjaro, manispaa ya Moshi. Nikukumbushe kwamba katika mchezo wa kesho atasimama kocha mpya, huu si mwingine ni CedrickKaze, raia wa Burundi. Vipi kwa hizi siku ambazo amekuwa na kikosi hiki, anauonaje mchezo wa kesho, lakini na vipi anawatazama wapinzani wake PolisiTanzania?
Maandalizi mazuri, tumepata muda kidogo wa kujiandaa. Tunafika kwenye game ya kesho, tuna mazoezi yanafika sessions 8. Naweza sema kama mazoezi yalikuwa mazuri, wachezaji wako vizuri. Tuna wachezaji watatu tu hawatacheza. Ni timu yenyewe unaona kama iko vizuri, iko kwa defensively iko vizuri, kwa kurecover ball iko vizuri, na unaona tena kama physically ni wachezaji wako vizuri, wanakimbia transition ya kwao, kwa kusema wako attack wako vizuri na epo wamecheza vizuri kwa ligi. Sasa kesho ni mchezo wenyewe tunakamata kabisa kwa umakini mkubwa sana. Sisi tunajiandaa gisi tunaweza na nguvu zote kwa kusema tujitahidi tukamate pointi 3.
Tunaenda kukutana na timu ambayo kwenye ligi kuu ni timu nzuri, inafanya vizuri. Kwa hiyo na sisi tumejipanga, japo mwalimu ana muda mchache, ila naamini tutafanya vizuri kwa sababu tumejipanga vizuri, hivyo tutegemee mazuri wananchi.
Kesho naweza kusema ni mchezo wa fainali. Katika msimu uliopita, mchezo wa kwanza ambao ulipigwa katika dimba hili la Uhuru walitoka sare ya bao 3-3, lakini mchezo wa marudiano katika uwanja wa Ushirika kule Moshi wakatoka sare ya bao 2-2. Haya, hapo kesho dakika 90 itakuwaje? Na kwa kutambua umuhimu wa mchezo huu, tazama viongozi mbalimbali wa Dar es Salaam Young Africans ambao waliwasili hapa uwanja wa Uhuru kuja kushuhudia kocha mkuu Kaze ni nini anachokifanya kwenye timu yake kuelekea katika mchezo wa kesho, wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Dar es Salaam Young Africans.